Si ni Mangi unikumbuki sasa na niko na ball yako ya 2 months.
Simama. Simama. Na baby daddy, baby daddy mshaiongea?
Tunaongea. Hata alini block.
Eh.
Sijui nilifanyia nini.
Eh.
Sasa ball ni kitu ya kufanya mtu ablock mwingine.
Eh.
Lakini mi niko tu, nilivumilia tu.
Eh. Eh. Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. And today guys, while on our streets nimetembelea mtu hapa mwenye she once appeared in our channel and her story was really saddening. Kama mnakumbuka dem fulani mwenye she received a shocking information from the boyfriend hadi tukamweka kwa bike. I'll pin the link to that video. Saizi hapa hivi tunamwona ni mchapakazi mmoja zaidi, eh? Mchapakazi ambaye I like it. I like the way she's working. Venye anang'ang'ana, anapambana at least to make the ends meet. Mambo mami?
Niko poa.
Nacheka tu yani juu at least nimefurahi nimefika hapa na nimekuona unachapa kazi, eh? Nikusaidia ama uko sawa?
Niko sawa tu napambana.
Hebu kumbusha watu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Margaret Magi.
Magi. So Magi, basing on your story, tulifanya loyalty test, ulikuwa na ball na ukarukwa kipetero. So we pia uliruka ball ama ball iko mahali imetulia?
Iko mahali imetulia hata iko tu.
Eh, eh. Mtoi yako wapi? Labda utuambie tu tujue, alafu ndio tuendelee na hii interview.
Kuna mtu namwachianga anakaa na yeye nikikuja job.
Yeah. So ulifikiria aje mpaka ukafikia point ya kukuwa na job yako ama umeandikwa hapa?
Niliona hii maisha ni ngumu sana na niko na mtoto, so ilikuwa nitafute tu kitu ya kufanya nipate at least kaunga.
Alafu sasa hujaienda home tangu hiyo time ama home ulienda ukarudi?
Sikuenda, unajua hata wazazi wangu hawajui. Nataka kuwa surprise pia wao. Niliona nikiwaambia watani pia wao hawataichukulia vizuri. Nikaona acha tu ninyamazie.
So hujaienda home tangu hiyo wakati? Na baby daddy, baby daddy mshaiongea?
Hata alini block.
Eh.
Sijui nilifanyia nini.
Eh.
Sasa ball ni kitu ya kufanya mtu ablock mwingine.
Eh.
Lakini mi niko tu, nilivumilia tu.
Eh. Eh. Hebu tuambie basi challenges gani umepitia tangu hiyo period mpaka baada ya kudeliver, saizi uko na biashara. Tuambie tu challenges zimekuwa hapo nyuma.
Ni mambo tu ya pesa kama kwenda clinic, after mtoto amekuja pesa ya kumtafutia chakula nini. Hiyo tu ndo ilikuwa shida, lakini saa hii na catch up naendelea tu najikaza.
So uko na plans gani za huyo mtoto? Utampeleka kwa wazazi wake, I mean kwa baby daddy siku moja, ama umeamua tu utakuwa single mother?
Mi nimeamua tu nikae tu peke yangu. Kama alimkataa akiwa kwa tumbo, sasa saa hii ndo atamtaka akikuwa mkubwa. Acha tu nitapambana na yeye.
So guys, that video I did it when she was 2 months pregnant, but hiyo video nilikaa nayo for long period, ilikaa almost karibu 3, was it 3 to 4 months ndio nika upload. So ukienda kuona hapo hivi it's 4 months ago, lakini nilifanya earlier. So far job inakupeleka aje basi hapa ndani?
Pambana tu napata customers kidogo kidogo, watoto wa shule, ma comrades wanakuja kunipromote.
Wewe mwenyewe ulimaliza shule ama bado unasukuma polepole?
Nishamaliza lakini bado sija graduate.
Unangoja graduation list itoke. So baada ya graduate utaendelea kukaa hapa ama utaenda labda Nairobi ama utaenda ushago?
Nitaendelea kukaa hapa niinue nini biashara yangu ikuwe at least kubwa.
Yeah. Hebu niambie, umesema hiyo wakati baada ya kupata ball shida ilikuwa ni hizo kupata doo za kwenda clinic, baada ya kudeliver kumekuwa na challenges za food nini, na saizi sasa are you comfortable ama at least unaona mwanga?
At least najaribu. Si kama kitambo.
Pole sana kwa kenye kilitokea. So nataka tu uongeleshe pale hivi madem mwenye labda walipata ball ama mwenye ako na ball saa hizi na boyfriend wake ameruka hiyo ball.
Mimi kitu yenye naweza waambia, mtu akipata ball asitoe, ang'ang'ane tu.
Mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Mungu, mtoto akikuja anakuja na sahani yake. Usijaribu kunini kumistake eti useme utateseka eti ujaribu vitu zenye si zuri.
Na huyo baby daddy kama anaoji video unaweza mwambia aje?
Yeye tu aendelee na maisha yake vizuri, lakini ajue mtoto wake bado yuko, lakini asijaribu kusema eti tulikuwa tunajuana ama nini. Yeye akae tu, lakini ajue niko sawa, napambana.
Okay, kama kuna comrades wanaangalia hii video pia, hebu ambie mahali biashara yako iko, akitoka kwa gate ya shule atapita pitaje mpaka afika hapa.
Mi sikuangi mzuri wa kupeana direction, lakini hii place inaitwa Poa Place na inajulikana na watu wengi, karibu na Rehema Stores.
Sasa msee akifika tu Rehema Stores ama Poa, Poa inaitwa Poa?
Hapa ni Poa Place.
Kwa nini ukaamua kuita Poa Place ama ni place tu wewe uliona amani na nini yako yote?
Ni unajua mtu akiwa hapa, customers wakiwa wanasikianga tu poa, yani wanakuanga comfortable.
So ukaamua kuita Poa Place. Na labda kama mtu anataka kukutafuta huko internet, aseme labda anataka kukusalimia ama anataka kukuadvise, anaweza kupata wapi?
Naweza nipata kama Margaret Mawia Instagram.
Wapi? Instagram peke yake.
Hiyo ndo main. Na pia nafanya crocheting, natengeneza vitu za kushona na uzi, kucrochet. So mtu akitaka top, skirt, ani DM.
So unaweza wapea namba ndio labda kama atataka kukupigia tu simu direct, akuambie kenye anataka kuliko aku-DM huko na ukose labda sometimes data ukose kuconfirm messages.
Oh, namba yangu yenye wanaweza nifikia nayo ni 07 91 907 450. Hiyo ndo namba yangu ya biashara.
Biashara. So guys, mmesikia ni namba ya biashara. So kama uko na biashara yako yenye haihusiani na hiyo biashara.
Ama pia mtu akini DM Instagram na tunaweza tukaongea.
So guys, you can DM her on Instagram as Maggie Mawia. Then hiyo namba yenye ameisema ndaiweka tu hapo chini so that anytime you want the crochets ama unataka kumsupport in any way, unaweza tu kumDM haraka iwezekanavyo. Thank you so much guys for watching this video. We always doing it in a savage way, you can do it professionally, and then